Ya waratibu wa uchaguzi, wasimamizi wa uchaguzi na wasimamizi wasaidizi wa uchaguzi ngazi ya jimbo, maafisa uchaguzi pamoja na maafisa ugavi wa halmashauri. Mafunzo haya ya siku 3 kwa ajili yenu nyie watendaji wa uchaguzi mkuu unaotakiwa kufanyika tarehe 28 Oktoba mwaka huu. Tutatumia fursa ya uwepo wetu hapa kuelekezana namna ya kukabiliana na changamoto mbalimbali zinazoweza kujitokeza katika hatua zote za uchaguzi. Pamoja na baadhi yenu kuwa wazoefu katika kuendesha chaguzi au uchaguzi, mhakikishe mnazingatia maelekezo mtakayopewa na Tume ya Taifa ya Uchaguzi badala ya kufanya kazi kwa mazoea. Lakini pia hakikisheni mnazingatia matakwa ya katiba, sheria na kanuni zinazosimamia zoezi la uchaguzi. Mnatakiwa kutambua kuwa mmeaminiwa na kuteuliwa kwa sababu mnao uwezo wa kufanya kazi hii. Mambo muhimu mnaotakiwa kuzingatia ni kujiamini na kujitambua, na kwamba mnapaswa kuzingatia katiba ya nchi, sheria za uchaguzi na kanuni zake, maadili ya uchaguzi na maelekezo mbalimbali yatakayotolewa na tume kwa vipindi mbalimbali. Katika utekelezaji wa majukumu yenu, ni muhimu pia mvishirikishe vyama vya siasa na wadau wengine wa uchaguzi katika masuala ambayo wanastahili kushirikishwa. Vile vile ni muhimu kwenu kuhakikisha mnayajua na kuyatambua vyema maeneo yenu mnayofanyia kazi, ikiwemo miundombinu ya kufika katika kata na vituo vya kupigia kura vilivyopo katika maeneo yenu. Pia ni muhimu kutambua maeneo mbalimbali ambako shughuli mbalimbali za uchaguzi zitafanyika, ikiwemo maeneo ya kufanyia mafunzo. Lakini pia msisite kutoa uzoefu wenu wa usimamizi wa uchaguzi wa siku za nyuma, ili iwe somo kwetu sote katika utekelezaji wa majukumu yaliyo mbele yetu. Niwape salamu maalum kutoka kwa mwenyekiti wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi, Mheshimiwa Semistocles Kaijage, na ninaomba ninukuu: naomba tuwasisitize waratibu na wasimamizi wetu pamoja na mambo mengine haya yafuatayo. Moja, kutambua vituo na kubaini mahitaji ya kila kituo. Haipendezi kuandaa meza, viti na kadhalika siku ya uchaguzi. Mbili, kuhakikisha kuwa wanaweka utaratibu utakaohakikisha kila kituo kinafunguliwa saa 1 asubuhi siku ya uchaguzi. Tatu, kuhakikisha kila mkuu wa kituo anapata vifaa vyote vya uchaguzi vinavyohitajika mapema. Nne, wahakikishe wanapata na kuajiri watendaji wa vituo wenye weledi, yani competent, wanaojitambua, na kwa kadri inavyowezekana wakati wa recruitment ya watendaji hao waachane kabisa na udugu au upendeleo, yani kuchukua ndugu na jamaa. Tano, mafunzo kwa ajili ya watendaji wa vituoni yafanyike kwa ufanisi mkubwa, ikikumbukwa kuwa hawa ndio wanaoenda kutekeleza zoezi la kusimamia uchaguzi vituoni. Sita, swala la mawakala wa vyama vya siasa lisilete utata wowote kwenye uchaguzi huu. Taratibu zilizoelezwa kwenye maelekezo zifuatwe. Majukumu ya kiuchaguzi ni ya kisheria, hivyo basi ni muhimu kujipanga vyema ili waweze kutekeleza majukumu yao yote, huku wakitambua kuwa overdelegation kwenye majukumu ya kiuchaguzi inaweza kuvuruga uchaguzi. Wafanye mawasiliano na tume endapo ushauri unahitajika juu ya jambo lolote. Na tisa, wakumbushwe kuandaa maghala yenye ulinzi wa kutosha tayari kwa kupokea vifaa vya muhimu. Kutambua vituo vyetu mapema ili kuweza kuvipanga vizuri.
Hakuna sababu ya vituo kufuatana kwenye madarasa wakati madarasa yako mengi. Kwa hiyo panaonekana pana msongamano, wakati ungeweza ukaruka madarasa mawili ukaenda kwenye darasa la tatu ili kuondokana na msongamano. Kwa kama nilivyosema hapo awali, ndugu zangu, tuchukue salamu hizi za Mheshimiwa Mwenyekiti wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi kama maagizo kwetu na kwenda kuzifanyia kazi.
Naitwa Jacob Sifa, ni hakimu mkazi Mahakama ya Wilaya Kinondoni, na kama ambavyo imeelezwa, kazi yangu hasa ni kusimamia viapo hivi, utekelezaji wa viapo hivi, ambapo cha kwanza ni tamko la kujitoa wanachama au kutokuwa mwanachama wa chama cha siasa, na la pili ni tamko la kutunza siri. Jumbe kwamba matamko haya kama ambavyo yalikuwa yameelezwa na mwanasheria wa tume ni matakwa ya kisheria, lakini pia nadhani wote tunafahamu kwamba madhara ambayo yanaweza kutokana na kutokutunza siri, kwamba ukiacha madhara ya kawaida ambayo ni yanaweza kuwa kama kuharibu uchaguzi na labda kuleta vurugu au kusababisha vurugu, lakini pia kuna madhara ambayo yanaweza kumpata mtu mwenyewe ambaye anatoa siri hizo. Moja ya madhara hayo ni kwamba kisheria mtu ambaye anakiuka kiapo cha kutunza siri anaweza akatiwa hatiani, na akitiwa hatiani anaweza akafungwa jela. Kwa hiyo ni jambo la msingi au ni jambo ambalo lina madhara makubwa kwako binafsi, lakini pia kwa nchi kwa ujumla. Na kiapo cha pili kiko wazi kwamba mtu huwezi kuamua au kusimamia utekelezaji wa usimamizi wa uchaguzi we mwenyewe pia ukiwa ni mmoja ya au ni sehemu ya watu wanaoshindana. Kwa hiyo kama vyama vya siasa ndivyo vinashindana kwenye uchaguzi, basi hutegemewi kwamba msimamizi wa uchaguzi huo ukawa ni mwanachama wa chama cha siasa, kwa sababu itaonekana kwamba kwa vyovyote utapendelea chama chako.